Tunalichagiza kidogo kuweka sawa sawa. Tuwatazame Azam FC, Jessica Mhagama.
Sawa, Azam wanaondoka leo kuelekea nchini Congo DR ambako ni kwa ajili ya mechi yao dhidi ya AS Maniema, na mechi yao itachezwa siku ya Jumapili Novemba 23, 2025.
Naam. Namtafuta hapa afisa habari wa Azam FC HASHEEM IBWE tuweze kuzungumza naye mengi kweli kweli juu ya kikosi cha Azam FC.
Ehe.
Je, wako sawa sawa na wako vizuri kweli kweli? Je, Azam FC kwenye kundi lao wanaweza kututoa kimasomaso? Ibwe, habari za asubuhi.
Salama kabisa Mkayo, habari za asubuhi.
Mimi niko vizuri kweli kweli. Vipi maandalizi ya kuelekea DR Congo yanakwendaje? Yamekaaje kaaje? Tupe taarifa.
Maandalizi sio mabaya. Hivi tunavyozungumza timu iko njiani kwenda uwanja wa ndege, hivyo hivyo kwa watendaji wake.
Naam.
Kwa hiyo tunajivuta taratibu kusogea Kinshasa ambako tutafanya mazoezi tena leo jioni pia. Na hiyo itakuwa ni sehemu tu ya programu ambayo tuko nayo ya takriban siku 4 kabla ya siku ya mchezo wenyewe. Baada ya hapo tutarejea moja kwa moja Zanzibar ambako tutasubiri mchezo mwingine dhidi ya Wydad na kutakuwa kuna safari nyingine tena Dar es Salaam.
Tuwape imani kiasi gani Ibwe msimu huu katika ligi ya mabingwa, katika kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa Azam FC kwa mara ya kwanza mkitinga hatua ya makundi?
Nafikiri jambo la kwanza na la msingi kwanza ni kushukuru kwamba azimio la kwanza limefika na limetimia.
Naam.
Sasa hivi tunakwenda kwenye azimio la pili ambalo limekuja wakati sahihi, tukiwa na mwalimu sahihi, technical bench sahihi, pamoja na wachezaji ambao wanaonekana kuwa na morali ya hali ya juu kwenye kile ambacho pengine wanakiendea.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu tumeangalia group letu, ni grupu ambalo ni bomu, linaweza kulipuka sehemu yoyote kwa mtu yoyote. Kwa hiyo ukiondoa vigogo Wydad, bado kuna chaguo la Maniema, Azam ama Nairobi Star United, mmojawapo akafuatana nao kwenda hatua ya robo finali, japo sithibitishi moja kwa moja kwamba ndio inawezekana ikawa ni timu ambayo inakwenda robo finali moja kwa moja, lakini ukiwa mtu wa mpira obvious unajua kwamba kwa nadharia, kwa experience ambayo wako nayo Wydad, kwa pengine aina ya wachezaji ambayo yuko nayo, probably ni favorite wa kwanza kabisa wa hilo kundi, na sisi tumejiweka kama underdog wa kundi zima kwenye timu nyingine zote, ili pengine itutengenezee morali zaidi ya kuiona timu yetu inapambana na mwisho wake inaweza ikawa ni nini. Kwa hiyo tunatamani kupata support kubwa, tunatamani kupata imani kubwa, na tunatazamia kuilipa kwa uzuri zaidi, kwa sababu ukikopeshwa imani lazima wakati mwingine ulipe fadhila, ijapokuwa tenda wema nenda zako.
Ndio. Na mko tayari tuwape imani ya robo fainali ama tuendelee kushikilia hii imani?
No, sisi hatutaki kuwapa matarajio makubwa sana mashabiki, kwa sababu unajua ukweli halisi ukisemwa, unaweza ukawa ni timu kubwa, unaweza ukawa ni timu halisi, unaweza ukawa na nafasi ya kufanya kila ambacho unaweza kukifanya kwenda mbele, lakini ukishakuwa na matarajio mfukoni, yale ambayo tunasema ukaenda na matokeo yako mfukoni, inakuwa ni changamoto, na pengine inaweza ikaja katengeneza pressure kwenye michezo mingine zaidi, achilia mbali iwe ya ligi kuu, I mean ya ligi ya kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa, ikaja pengine mpaka kwenye michezo ya ligi kuu.
Shirikisho.
Kwa hiyo sisi tunajaribu kutengeneza identity yetu, tunakwenda kupambana kama Azam FC. Tunajua kilichokuwa mbele yetu, hatutamani kuwapa watu matarajio makubwa ambayo yatatufanya kuwa under pressure, alafu tuje tuvuruge kile ambacho tunakiwekea hapo. Ndio maana objective ya kwanza ni kwamba tunakwenda sisi tukiwa ndo underdog wa group, na tutapambana do or die kuiona timu yetu inafanikisha kile ambacho tumekidhamiria kama club.
Okay, Ibenge anasemaje? Naomba tupatie dondoo chache tu kuelekea mechi yenu dhidi ya Maniema.
In fact, mwalimu ni mtu wa kwanza kusema kwamba kundi letu liko wazi, kundi letu liko versatile.
No. Okay.
Alikuwa ni mtu wa kwanza na anaamini kwamba inawezekana kukawa na potential ya kuiona timu zaidi Ya nafasi ambayo tumepata ya qualification msimu huu. Manake kwa miaka 20 club ndo kwanza imeingia kwenye hatua ya makundi. Lakini wakati ambako tunafikiria kama club ndoto zetu za mwaka huu tumeshazitimiza, tuangalie tunafanya progress vipi ya kwenda kwenye mwaka mwingine, au tujifunze kitu cha kuelekea mwaka mwingine. Mwalimu alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba hii timu kwa ninavyoiona inawezekana kufanya vizuri zaidi ya hapa, inaweza kusogea zaidi ya hapa, lakini hatujaitaka kuiweka kwenye kipaumbele sana, lakini ijapokuwa tunamsupport, hatujataka kuifanya kuwa ni jambo ambalo linaweza likawaweka wachezaji wetu kwenye hiyo tension, kwenye hiyo pressure, alafu tukaharibu hii sherehe ambayo inawezekana kuwa nayo.
Na Ibwe, tuhitimishe tu, msimu huu inaonekana wachezaji wenu wana spiriti kubwa sana ya upambanaji tofauti na misimu kadhaa iliyopita. Manake misimu kadhaa iliyopita katika michuano hii ya kimataifa huwa mnatolewa hatua za awali. Pengine nini kimebadilika zaidi na zaidi, ama sababu ni Ibenge?
Mwalimu ni miongoni mwa sababu, kwa sababu ukiwa ni mchezaji ambaye unacheza soka la kulipwa, tunakuita professional footballer, alafu unachezea timu ambayo inatamkwa kama timu kubwa na bado haujaiona timu unayoichezea kwa zaidi ya misimu minne mitano ikiwa kwenye hatua muhimu za michuano ambayo inaitambulisha timu kama timu kubwa, obvious lazima itakuwa inawazisha kiasi chake. Hiyo ni jambo la kwanza. Hawatamani kumdisappoint mwalimu, hawatamani kuivuruga hadhi ya mwalimu na status ambayo ameitengeneza possibly tangu ambako ameanza maisha yake ya soka nje ya Azam FC mpaka anakuja anakutana na Azam FC. Sio kitu rahisi tu ambacho nafikiri wangekikubali wao kama wachezaji, lakini uzoefu wake kwenye mashindano, kuna kitu kikubwa ambacho kimeongezeka ndani ya timu yetu. Mwalimu ana nguvu kubwa ya ushawishi kwa wachezaji wake. Viko vitu ambavyo anatamani kuona vikifanywa na wachezaji na yeye anakuwa kama mfano. Ni vitu vingi sana ambavyo ameviongeza yeye mwalimu kama mwalimu, lakini kikubwa nafikiri ni kile ambacho tumekuwa tukikizungumza kwa wachezaji wetu kila siku, hususan wachezaji wetu wa Azam Football Club na kila siku. Ili uwe timu kubwa unahitaji kushinda michezo. Ukishinda michezo mingi, ukafanya vizuri kwenye michezo mingi, ndio urahisi wako pia unapatikana kwenye wewe kutengeneza nafasi ya timu yako kutoa mataji, and utakuza jina lako, utakuwa mkubwa hivyo ambavyo unatakiwa kuzungumzwa. Kwa hiyo ni mentality tu ambayo ilikuwa nafikiri ina miss, na mwalimu na bench lake walikuwa wanajaribu kushauriana mawili matatu. Na kiukweli tunaiona progress kutoka kwenye kile ambacho tulidhani mwalimu binafsi anaweza kukifanya na kujitambua tu kwa wachezaji wenyewe kwamba sasa ni muda tunapaswa kufanya hivi na hivi ili tufikie jambo hili.
Ibwe, Feitoto anauzwa hauzwi?
Faisal anauzwa, kwa yule atakayekuwa anataka kumnunua mwambie aje tuzungumze, anakaribishwa aje tuzungumze. Tukiona ni pesa ambayo inafika kile ambacho pengine klabu inatazamia, why not? This is business. Wachezaji wanakuja sehemu ili wakae, wachezaji wanakuja sehemu ili waondoke, na wakati mwingine pia kwa makocha pamoja na watu wengine ambao wanaitengeneza timu kama timu.
Mnataka dola milioni ngapi?
Hiyo sasa ni juu ya klabu wenyewe kwa wenyewe kuzungumza, ijapokuwa buyout clause kwenye mkataba wake in real sense kabisa imeainishwa kwa yule ambaye hataki story, hataki mazungumzo, na mchezaji akiridhia, klabu ikiridhia, basi atakuwa huo mkataba umevunjika. Na mara nyingi kwenye buyout clause ni mchezaji aridhie, kwa sababu ndicho mlichokubaliana na club kwamba endapo niko hapa na wahudumia, akifika mtu kiasi fulani, basi mimi nitakuwa si miongoni mwa wale ambao wanaendelea kusalia kwenye timu na nakwenda kuhudumia mtu aliyevunja uchumba, tunaita kuvunja uchumba hii. Kwa hiyo kama kuna mtu atafika kwenye buyout clause, manake huyo mtu hataki story, na makubaliano binafsi na mchezaji pia akiwa ameridhia yeye mwenyewe, Allahu yaalam. Lakini kama ni club inataka kufanya mazungumzo, inaruhusiwa pia kuja kufanya mazungumzo na Azam FC sasa hivi, tuangalie kwamba ni wapi panatoshea, wapi panafaa, na tutakuwa tumetoa baraka zote kwa kijana wetu. Otherwise ni mchezaji wa Azam FC.
Ibwe, Umegoma kunitajia namba, manake kuna klabu imenituma nije kukuuliza ili tupate namba.
Klabu gani?
Ipo hapa nchini na nje ya nchi pia.
Sasa wewe mwenyewe umesema kwamba Azam FC sasa hivi imebadilika kidogo, na haijabadilika kwa wachezaji tu, kwa morali ya wachezaji ndani, imebadilika pia hata namna yake ya uendeshaji. Kwa hiyo sio kila kitu sasa hivi naweza kudisclose kama ambavyo nilikuwa nafanya awali, lakini haimaanishi kwamba kuna ugumu wowote wa kupata hiyo huduma, haimaanishi kwamba kuna ugumu wowote wa kuwa attended na klabu endapo klabu nyingine itakuwa inataka huduma ya mchezaji kutoka kwetu.
Basi imekaa sawa Ibwe, heri zote ziwe juu yenu kuelekea mechi yenu dhidi ya Maniema. Asante.
Shukran.
Pamoja.
Crown